Kubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Tunaendeleza makala ya Boresha Kilimo toleo la kaunti ya Bomet na tuko mjini Bomet. Sasa unachoona hapa tunafanya, haya ni majani ya ngano tunayashindilia hapa ili kupakia, alafu tuweze kupanda uyoga hapa ndani. Kwa hivyo tutajifunza mengi kuhusu upanzi wa uyoga aina ya oyster. Ni Jumamosi nyingine marahaba, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunaangazia kilimo cha uyoga. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban. Kilimo cha uyoga kimewaokoa wajasiriamali wote ambao wana gari lakini wanakosa misuli ya kifedha ya kuanza biashara kubwa. Kilimo cha uyoga nchini Kenya pengine ndicho cha nafuu na rahisi zaidi kuanza na kitawafaa sana vijana ambao mara nyingi hukosa fedha. Haya, tumekwisha pakia sehemu ambayo tutakuwa tunapanda yoga. Umeona kazi niliyofanya pale mwanzo. Kwa hivyo ipo tayari kuweka mbegu za yoga, au sio? Karibu katika shamba la Profesa Mibei ambapo tutaelewa zaidi kuhusu upanzi wa yoga. Tutazungumza naye msimamizi wa shamba hili Michael Kipkemoi atueleze zaidi.
Okay, hii history ilianza na career ya Professor Mibei. Yeah, he has been in the lab. Man for a mycologist, his work is mycology, as we all know. And he decided to, as mycologists, there are some things that you can do to yourself. So he decided to produce this spawn for growing mushroom, and we've been growing it for a very long time, like 10 years ago, and still up to today it's working very well. And we have seen many people coming in that they want also this mushroom, they want to be taught how to grow mushroom. Some come maybe to buy. If maybe you came in and some were ready, you can also go with it. You could go with it also.
Katika kilimo cha uyoga, utendaji wa kilimo ni muhimu sana ili kuhakikisha ulinzi na shamba lako linatoa mavuno kwa wingi na kuokoa gharama zisizo za lazima.
And then afterwards, we use wheat straw. You can choose wheat straw as a substrate. You can choose wheat straw or also sawdust. But for us, wheat straw has been, I recommend wheat straw because we've been using it and it is really working very well. So the moment you start, you purchase your wheat straw out there, you come with your wheat straw and then we cut using chaff cutter. At least we reduce those sizes. And then afterwards is now when you soak those grass at least for like 12 hours. Then very early in the morning, you open the tap and you allow the water to run out. And then afterwards, you mix your wheat straw. The reason why we soak is to allow the substrate at least to have some water content in it, and then water content, so that it may not choke the mycelium that is growing. And then we also soak, you can also soak with a little bit of disinfectants, so at least to kill other microorganisms also. And then immediately after that, you mix your lime and wheat bran to nourish Substrate for mycelium. Yeah.
Maagiko ya uyoga ni kiungo moja muhimu kufikiria unapoanza biashara ya kilimo cha uyoga. Spores ni vitu vya punje punje haswa vilivyowekwa mimba ya mycelium ambayo uyoga huota, kwa kawaida huundiwa na mycolojia. Kuongeza virutubisho kama ngano chapa humwezesha Maricela kuwa na afya na virutubisho.
Filling those bags, now it's time to do what is known as sterilization. Sterilization is whereby for us we use simple tools. We just use the metallic drums, steel drums. We fill those bags in those drums, and then you just use a firewood. Just use firewood and you light it up, and then you sterilize it for 5 hours. Those hours are long hours to kill all the microorganisms that might be present. And then, if you don't do that, other microorganisms will grow and then will outcompete your mycelium and what you want to grow, this mushroom. So you really need to do sterilization properly, up to 5 hours there.
Kutengeneza nyongeza au compost mwenyewe kunapata faida nyinginezo kwa ajili ya uzalishaji unaoendelea, kwani si lazima utegemee wauzaji wa nje, na ufanisi wa mifuko una uhakikisho bora kwa vile una udhibiti kabisa. Utaratibu wa kutengeneza mfuko kwa kawaida huhusisha utengenezaji mdogo, kujaza mifuko, nyenzo yenye mbolezi, kutaaga na kisha uangalizi hadi hatua ya kukomaa.
First, prepare the room where you want now to inoculate your spawn, these mushroom seeds, to those substrate that you've prepared. You first prepare your workplace should be clean, should be disinfected, and then the people that are dealing with the inoculation, like those people that you have seen, the young men there, they need also to observe hygiene. They also sterilize, they disinfect everything, and then the workplace is also disinfected properly to the letter. And then you can use now your spawn, like this one I can show you. This one is now what is known as spawn. We use it to inoculate the substrate that you have prepared. And then
Where do you get this one?
this one we get it from Nairobi. As I said earlier, Professor Mibei has been manufacturing, has been making this spawn. So he's the one that has been sending to us down here, and then we take care of everything from there on.
Huleta mazazi katika mawasiliano na substrate ili kuanzisha ukuaji na maendeleo yake. Kutegemea na udogo, uchanganyifu, huweza kubadilisha kuchimba mashimo kwenye logu, kukata kabari kuwa klisiki au kuchanganya maagizo katika mfuko binafsi.
You have inoculated your substrate. Now you bring it to dark environment like this place. You've seen those ones there, down there, behind you. You make them lay on the ground for almost one month and 2 weeks at least to get that warmth. And then afterwards, as you come to inspect, after those period of time you come to inspect, you will start seeing a mushroom has sprout. And then that's now the time that you bring them and you hang them with this type of manila that design that you have made. Yeah.
Kilimo cha uyoga kinaweza kuwa rahisi na yenye thawabu, hasa kwa matumizi ya viti vya kilimo cha uyoga. Uyoga huhitaji hali ya hewa ya baridi yenye unyevu utendaji, na hii inaweza kuwa rahisi kudhibiti ndani kwa ndani. Ikiwa una basement iliyopoa au gereji au banda inayodhibitiwa na hali ya hewa, hii inaweza kuwa mahali kubwa ya kukuza uyoga wako. Joto bora la kuongeza ni kati ya nyuzi joto 55 na 60.
Then after you've seen the mushroom has sprout, it's time for you to cut the forehead there, and then you start spraying with Knapsack sprayer. You start immediately, you start watering for 3 times a day.
Umwagiliaji utayari na kudhibitiwa kwa usahihi utapelekea mavuno ya juu ya uyoga. Kwa kuwa uyoga huwa na maji mara nyingi, ukosefu wa unyevu utasababisha uyoga mdogo mdogo usiwe na hamu. Ikisha chipuka hivi, unajua inakaribia wakati wako wa kwanza kuvuna uweze kumega. Unajua uyoga huwa inamea haraka haraka na unakuwa na muda kama wa miezi 3 ukivuna tu. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tutarejea na mengi zaidi, usiondoke hapo ulipo. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi Boresha Kilimo, ambapo tunaangazia kilimo cha uyoga. Popote ulipo, endapo na maoni, hisia, maswali, ama wewe ni mkulima unataka pia sisi tukutangaze, tukuangazie, ufikie masoko makubwa zaidi, mbali na kwamba utatumika kufunza wakulima wengine. Tutafute kwenye mitandao ya kijamii @KUTV Kenya. Nifikie mimi @LabanShaban, weka alama ya reli, Boresha Kilimo.
When it comes to spraying, you only spray when they have been hanged. Yeah, because down there is only just to make them get warmth, and then immediately some will start sprouting. That's when you hang and you cut and then you start watering them. Yeah. Okay, you do it 3 times a day until you start harvesting. As also you continue harvesting, you still give them water. Yeah, and then you know that period of harvesting, it takes 3 months. Yeah, like one bag, you can harvest many times in one bag before you go to the other bags. You can harvest it like 5 times or 7 times before it actually gets exhausted. The mycelium has really colonized and eaten those food in it, and then the grass started showing like a black, something like black. That's when you know that you are fully exhausted the bag.
Uyoga ulichukuliwa kila mazingira ya asili na wakulima hawakuweka kwa malengo ya kibiashara. Leo kilimo cha uyoga kimekuwa chanzo maarufu cha kipato kwa vijana wengi duniani kote. Mazao yanazidi kuwa protini mbadala ya nyama maarufu nyekundu.
Immediately, you know they grow together. So you maybe you can today, maybe you start harvesting this one bag here from here, and then you go to the rest. Tomorrow when you come back, still the same bag has grown. You know they grow very fast, depending on how you irrigate them also. So as you go on, tomorrow when you come back to the same bag, you get some. You continue like that until you really exhaust them. Imepea watu opportunity ya job fast. Umepatana na vijana pale, hapo ndio vijana mahali wanajisaidia, wanapata kitu yao mwisho wa siku, Pata at least wanaenda na kitu nyumbani kuliko tu wakaekae huko pale, imewafungulia business opportunity. Sasa umeona sasa vile wanachangamka. Imesaidia sana about it. Mtu mwenye anajua kuhandle. Juu hii ni vitu ya zinataka kusema kama una grow hizi vitu. Unajua si kama tu mimea ingine, kama tu mboga unaweka, inataka special care. Inataka special care kabisa, unakuja una attend. Like umeona kwanza hapo umedisinfect ndio uingie hapa ndani. Hizo measures kwanza. Ukiingia hapa mikono yako inafaa ikuwe safi wakati unaanza kuhandle. Kila step iko na nini measures zake. Ukiruka moja utaanguka. So si rahisi hivyo vile mtu anaweza kimbilia asipokuwa na hiyo ufahamu wake. Market yake kwanza naweza sema watu wengi pia wamejifaidisha kwanza. Tukianzia hapo nyuma, kuna mtu anaweza sema niko na wheat straw, niko na bales kadhaa za wheat straw. Nyinyi huwa mnapanda mushroom na mnatumia. Naweza wauzia hiyo. Unaona? Inaanzia hapo. Then kuna sasa watu wenye wana hii najua ni chakula. Kila mtu anataka different taste yake. Kila vile wewe unasema nataka kununua nyama nipike, mwingine ako na taste ya mushroom. Na unajua kwanza hivi vile tunafanya hii farming ya mushroom imesaidia sana kushinda zile za wild. Unajua hizo ni ngumu kupata. Unaweza tembea huko tu msituni urudi na moja. Na unataka at least maybe uko na familia inataka at least hata wa taste hiyo nasema inaitwa mushroom. So hapa kwanza ni immediately, unaona? Huwezi anza kusema sijui unahangaika, sijui umetafuta mpaka umekosa, unasema acha ikae. So kama kando na watu individually wenye wanaweza kuja kunini, tuko na market pia huwa zinaenda Nairobi, tuna supply tena supermarket, ama mtu mwenyewe anaweza kuja aseme mi nataka munipandie mushroom. After harvesting, we normally pack them in small tins. Na inategemea na size ya tins. Kuna ile ndogo, you can sell it at 150, and the other one is 250. So inategemea na hiyo quantity yake. Before I forget, afterwards, after you have fully harvested everything and what is remaining in this kamba is only wheat straw zenye zimekwisha kuliwa. Those you can now recycle them to make what is known as pulp, paper pulp for making papers. Yeah, so nothing goes to waste here.
Kipindi cha Boresha Kilimo kinaendelea kuziba pengo la maarifa katika kilimo kwa wakulima wa uyoga, cheche zao za biashara yenye lugha. Haya, hata imeanza kuwa nyepesi hii. Ile niliyoinua ilikuwa nzito. Inamaanisha kwamba uyoga ambao ulikuwa unamea hapa umemaliza virutubisho vyote na inabidi kubadilishwa. Kama hii kazi yake kwisha. Ni nyepesi sana. Ningefinya ile nyingine ingekuwa bado ni ngumu. Kufikia hapo nimefika mwisho wa kipindi cha leo Boresha Kilimo. Hadi Jumamosi ijayo kwa mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa wako Laban Sheban. Masalam.